Nashukuru Mungu sana siku ya leo. Asante kwa Mheshimiwa Florence kwa kunialika na Mheshimiwa Nick nije niwasalamie. Hata mimi na mkutano ya Maragoli hapo Reno Club, kutoka hapa nilikuja huko. Naitwa Mheshimiwa Aladwa, nimesikia kwa mjumbe wa Makadara. Makadara iko Eastlands na nimekuwa kule kwa muda. Yangu itakuwa machache sana kwa sababu nimesikia vile mmeungana kama Marachi. In fact, nimefurahi sana sana kuona Marachi wameshikana. Si jambo la kawaida. Hapa Nairobi Waluhya tumetawanyika sana kwa misingi zingine ambazo hazieleweki. Wakati tulikuwa na election 2017, mimi ndo nilipatia Nick certificate. Nick alipomtoa kwa clearing and forward, nampa direct ticket akamenyana. Sasa mimi ningetaka vile Florence kusema 2027 wasipigane na Magoba, wakubaliane hiyo kiti baki kwa mmoja wao, na wazee mfanye haraka, sababu time pia inakimbia, muwakalishe chini, waangalie ni ward gani ndio inabaki, kama ule yuko aendelee. Juzi tumekuwa na elections za ODM last month, niliona vile walikorofishana, so hiyo inafanya naona kuna problem itakuwa kule mbele kati yao wawili. So mnifanyie kazi rahisi, mkubaliane nao, mniambie ni mmoja na mimi nimpe ticket aende akapigana. Mimi niko kwa chama cha ODM, naona Timba pia ameingia, yeye ni wa DAP, nagombanaga na yeye kila mara. Namwambia kitu nimesikia wengine kusema hapa kidogo hapo, Ruaraka iko dominated na Wajaluo sana. Avuke pande hii achague, hata akuje nimpatie kesi yangu ya Makadara. Nilimwambia, na kwa sababu amekwama kwa Ruaraka, na nikamwambia hii damu yako hapa Nairobi iko chini, sijui mtaifufua aje. Unajua vile kusema ukweli ni jamaa, but yeye mimi nampenda because yeye ni Mluhya kama mimi, so ningetaka sana pia apate. Lakini tumesema hapo constituency ya Mathare Waluhya wako wengi sana kutoka Busia, wengi, the same to Dagoretti North. So Florence, hata mbunge mnaweza pata hapa Nairobi. Population yetu kwa registered voters registration tuko na 800,000 registered voters. Wakikuyu wako almost a million registered voters. So sisi number 2 na tuko na wabunge watatu. Wajaluo kwa number 3 wana wabunge watano. Hao wako number 3 wana wabunge watano. Lang'ata, Kibra, Mathare, Ruaraka na Embakasi East. Sisi tuko na Makadara, Westlands na Dagoretti North. So 2027 tunataka wabunge 10 na Waluhya hapa Nairobi. Na itawezekana. Problem yetu tunayo moja, Mluhya ni adui ya Mluhya mwenzake. Akisikia Timba anasimama huyu hawezi, yeye anatangazia watu. Na wewe usimami. So wewe pia usimame uweze. Sisi tutapanga vinawezekana Nairobi tuwe na wabunge 10 out of 85 MCAs, tunataka tuwe na 40 MCAs. Wale nilipea direct ticket, nilipea wale tulinominate tukaongeza wako. So hapo kwa county assembly tuko na Waluhya wa kutosha kwa MCAs. Tuko na wa county secretary ni Mluhya. Na mimi mwambie wakati wa kuajiri watu, waajiri Waluhya. Mudavadi marehemu mzee aliajiri Waluhya. Na mimi nakasirika wakati waliwacha Ingwe yuko pale nyuma, Marachi. Walifight yeye akatolewa wakati alikuwa na vita huko. So tunataka Sakaja, wewe ndio county secretary wake. Ingwe yuko pale, apatie Ingwe kazi kwa county. Nyie hamwezi kuwa mnatupatia maneno tu ya 2027 na mwangalie mambo yetu. So mimi ningetaka sana hii muungano yenu mmeidentify 7 seats in Nairobi. Florence, mimi nataka kuidentify 10 za Wamarachi. Sababu sio Maragoli tuko wengi hapa, tuko almost 500,000.
So hata mimi nikitaka kuwa gavana leo nina starting ya 500,000 hapa Nairobi wa Maragoli. So mimi nasema muungano wetu itatusaidia. Kwa broad based government, mimi si mkubwa wa broad based government. Hiyo ilisainiwa na Raila na Ruto. Ilisainiwa na Raila na our president. Lakini tutapanga na Florence tukubaliane zile nafasi tunapata za kazi, watu wetu wakuwe considered. But unajua mimi nachukua kwa region ya Nairobi. So tutakubaliana na Madam Florence tuchukue watu wa Marachi wale wako hapa based kwa region ya Nairobi, wale wamesoma, watu tujue ni wakina nani, then tupeane majina kwa president, kwa sababu ni huko direct na tunaweza kufanya mambo mbili tatu. Nataka kushukuru Florence wakati alikuwa hapa kama education chairperson kwa kamati ya bunge, alituajiria watu wetu sana kwa walimu. Mimi nampongeza sana kwa sababu hata mimi alichukulia mlio moja Makadara akampa kazi. So mtu kama Florence akiwa mahali, huo ni asset kwetu, tutashikilia pamoja. So Achimba yuko hapa ataongea, lakini nataka kumwambia hapa Nairobi lazima tushikane, tofauti zetu zile za kichama tusipigane sana. Muluya kwetu Muluya chaguliwe. Kama ataenda City Hall na gari ya damu aingie, imfikishe. Kama atakuwa ODM aingie, imfikishe. Bora afike kwa bunge, bora afike City Hall. So nataka kumaliza nikisema Wamarachi mko wengi hapa. Hata nimeona mwalimu hapo, rafiki yangu Mathare, yeye ndiye anapatiaga tu viti Mathare. Naziona akipatia Marachi Mathare. Kuna rafiki yetu nilikuwa nimepatia certificate, alikuwa chama na Mathare, akamesa hapo hiyo kuoni ya kupatia. Nilimpatia, anajua. Akawachilia ikaenda. So mimi kama chairman wa ODM, hiyo ninawahakikishia, mkinipatia mambo nomination hiyo msahau. Naambianga hao mwachane, walio wataki nomination, nyinyi mtupatie certificate direct. Flo anajua. Na Raila ametuheshimu kwa hiyo. So mkinipatia tu majina ni hii ward, ni hii ward, ni hii ward. Mimi ni kupresent my certificate na tunaenda mbele. Hii chama si yao, hii chama pia sisi tuko ndani. Na sisi stakeholders. So sisi tuko namba 2 Nairobi, tuko na kiti ya gavana sasa Sakaja. Hatutaki ipotee. Hapa Nairobi ni critical kwa kabila yetu. So mimi ningeomba Marachi, nataka mnipatie watu 10, 2027, MP moja, 2027, waliotaka viti za MPs kama wataongeza zikiwa 27 tunataka 10. Kama zitabaki 17 tunataka 5. Ndio tuwe na namba mzuri ya kujitetea. Tuko na senator ni Mluya, tuko na governor ni Mluya, wabunge watatu wa Luya. So tuko na 5. So tukiendelea hivyo hivyo tupate wengine, ndio tuwe karibu na utawala yetu. Ya mwisho ni kuwashukuru vile mmenialika. Tutakaa na Florence tena tukubaliane kwa majina ile mmetaka ziwe wao appointed. Mimi nitaongea na president pia, mimi na capacity yangu kwa sababu niko hapo kwa hiyo broad based, siwezi sema siko. Alafu sasa tupangane na yale majina mtanipatia. Na hizo majina sio zile majina za kelele, kama mmeleta majina ikuwe yale mmekubaliana. Na pia Florence mkumbuke 2027, msimwachilie, angalie pia kitu anaweza enda nayo. Kiti ni kiti Florence, bora kunywe leo chai. Najua mimi nimechaguliwa mara mingi Nairobi, najua kunishinda si rahisi. So mimi napigania kwa Luya na najipigania. So mimi nataka ndio, kwa sababu Makadara sasa mimi naondoka naelekea kwetu nyumbani kusimama gavana Vihiga, na hiyo ndio matarajio yangu 2027. So mimi nimesema asante, sasa kuna nafasi yenu mingi. Mungu awabariki Marachi, na wapenda walio tushikane Nairobi, tuende pamoja chini ya timu yetu ya MCT ya Leopard. Mungu awabariki sana.
Na huyu Baba Aladwa kama hajatoka Nairobi, atuhakikishie kwamba vile anaenda Vihiga atatuachia Makadara. Tuanze na hiyo kwamba Marachi atakuwa Makadara. Wa Marachi mnakubaliana na hiyo? Can we pass it as one of the resolutions for today? Baba Aladwa anaomba hivyo.
Sawa, mlipe mjina na kwa mtu tafu. Makadara sio huko kwenyu Si kwenye huko Butula. Makadara ni tough, ina maestate, ina mavijiji, so lazima akuje na rungu yake, akuje na ngumi yake, si rahisi. So mnipe mtu ambaye anakuwa tough. Ule akipewa hiyo kijiti anasukuma, asikuwe mtu maziwa lala. Hapo tumekubaliana. So mimi nilikuwa na contribution yangu kidogo, sababu nimekuja chairman kidogo tu ya kuweka kwa shughuli yenu by 50,000.
Haya, back to moderator Dr. Chris. Dr. Chris, tafadhali back to you. Asanteni sana. Na sasa mjiangalie, the only tough man you have in the room. Angalieni tu. Mimi unajua nataka kukata mkataba. Chris, take over. The tough man in the house, Ajiba.
Thank you. MP wetu, karibu sana. You know, Haji won